Sini zimetamatika, hatimaye imerudi tena kwenye wigo wa point 8, tofauti ya point 8. Wewe mchezo umeutazama vipi?
Kwanza mimi binafsi Yanga imeni surprise kwa sababu nilitarajia tuna mechi kubwa tarehe 16, nikategemea kwamba nitaona kikosi kama ambacho alikipanga wenzetu, kikosi ili mradi tuende wakacheze, lakini imekuwa tofauti kwa mwalimu Nabi. Yeye siku zote huwa anaangalia kitu ambacho anacho kwa wakati huo, na unajua hii ni ligi na ni marathon, mechi yote ni muhimu. Kwa hiyo tumeingiza kikosi chetu almost chote, lengo kwanza tuokote points 3 ambazo tumezipata leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wamecheza kwa kujiheshimu sawa bana, lakini kwa kujituma, lakini na kwa kujilinda, kwa sababu anajua kuna mechi kubwa na ina umuhimu wake, hasa kwenye kuendeleza soka letu, hasa kwenye upande wa utani, na unajua sisi ni washindani wetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe hii mechi inachezwa tukiwa na kikosi chetu kimeenea kwa wachezaji wetu ambao wote tunaamini ni muhimu kwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi niseme mechi ilikuwa nzuri. Nampongeza sana mwamuzi kwa kuweza kuichezesha hii mechi akiwa ana pressure aina yoyote. Ingekuwa mwamuzi mwingine ungekuta kadi nyingi sana za njano ambazo zingeenda kuaffect kwenye nini? Kwenye dabi. Lakini leo amejitahidi sana kubalance kwenye maamuzi yake. Sasa mwisho wa siku mechi imekuwa nzuri, wachezaji wamecheza kwa kujiachia, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Basi unasema mwenye nacho kaongezewa, ndo Yanga leo tumepata ushindi wa goli hizi nyingi. Lakini hizi goli kusema ule kweli, nilikuwa natamani hata tungezihamishia tarehe 16. Lakini haina shida, zitakuwepo tu inshallah.
Kocha Nasri Nabi amekosekana kwenye michezo miwili mfululizo ukiachana huwa leo. Tofauti ya Nabi kutokuwepo kwake na maana Yanga haijashinda magoli kama ya leo. Naomba tuelezee kidogo Yanga bila Nabi na Yanga na Nabi tofauti yake ipo wapi?
Tofauti inakuwa kwenye style of playing, kwa sababu kila mwalimu yeye ana utamaduni wake, yeye kuna namna, kuna picha yake ambayo kuna kitabu chake anacho kwamba mimi napoachiwa timu nataka timu yangu icheze hivi, ndio naamini naweza ikashinda goli nyingi, na Nabi naye hivyo, Kaze hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoangaliwa ni points 3. Hatuangalie hao wamecheza hivi kwa nini, kwa sababu lengo upate points 3. Nabi kaachiwa timu, timu imefanya vizuri, sasa hivi ipo robo finali kwenye kombe la Azam, sio? Lakini vile vile huku unaona tunashinda. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Nabi ni kocha msaidizi, Kaze ni kocha msaidizi, na huwa anamuona Nabi mifumo yake na nini. Kwa hiyo naamini kuna namna anaiapply, lakini kuna mwingine anamwachia mwenyewe. Na unapokuwa mwalimu unakuwa na password zako. Kila mtu ana password. Kwa hiyo Nabi ana password zake, akija ndio hizo mnaona zinazalisha goli nyingi. Issue ni wewe tu unataka timu yako icheze vipi. Kwa hiyo naamini Nabi ana staili yake na wewe ana staili yake. Kupatikana magoli haya mengi inategemea mpinzani amekuja vipi. Sasa hawa wamekuja watoto hata kuiheshimu Yanga hawataki, wanajiachia, lazima utaadhibiwa tu.
Umeridhika na kiwango cha siku hii ya leo?
Binafsi siku ya leo sikuja kutazama kiwango, niseme ule ukweli. Mimi binafsi siku ya leo nilikuwa nakuja ili mradi niweze kupata 2 points 3 na wachezaji wangu wasiumie. Basi. Si umeelewa? Kiwango mimi nasema nakihifadhi kwa ajili ya tarehe 16, sababu nina kazi nataka niifanye, nina jambo langu nataka nilifanye. Kuna watu wana kelele, tumechukua ubingwa hawaamini, tumechukua ubingwa kwa unbeaten record msimu uliopita hawakubali, tumewafunga kwenye ngao ya jamii hawakubali ubora wetu, tunaongoza ligi hawakubali ubora wetu, wanataka nini? Basi tuwapige goli nyingi tarehe 16. Ndio maana tumeomba wachezaji wetu, fanyeni mnavyoweza, hakikisheni leo mnajitunza, msiumie. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asilimia kubwa wametoka wakiwa wazima. Basi hiyo tarehe 16 kitawaka. Nadhani Aziz Ki amewajibu, si ndio? Aziz Ki amefanyaje? Amewajibu, kelele zao zote zimeisha, leo amewajibu kwa kupiga goli 3. Basi tuwasubiri hiyo tarehe 16 kwa sababu wale sisi wetu, si umeelewa? Dereva unajua daladala akosagi nini? Akosagi city. Wale sisi tutawapiga tu, wala haina shida.
Neno moja kuelekea dabi.
Neno moja kuelekea dabi, kwanza ni muombe rais wetu wa Yanga. Ameshatufanyia vyote, tumeridhika. Lakini kuna jambo moja bado sisi tunamdai, goli nyingi kumfunga Simba. Tushamfunga Simba mara nyingi, rekodi zinatubeba, timu yetu iko vizuri. Lakini kitu kimoja ambacho tunamuomba rais na wachezaji wetu, basi watuhakikishie goli nyingi. Kama wameweza kumpiga huyu goli 4, maana naamini hata hao wengine wanafungika. Kwanza wanakuja kwa pressure kwenye hiyo mechi, alafu vile vile kikosi chao kiko vizuri. Tunajua udhaifu wa beki zao, tunajua ubora wa strikers wetu. Si umeelewa? Uwepo wa Babu Onyango tayari sisi tuna uhakika tunaongoza goli moja. Kama beki ambayo imeweza kuzalisha penalties 3 kwenye klabu bingwa, atashindwa vipi kuzalisha penalties kwenye ligi, hasa kwenye mechi kama yenye pressure? Kwa hiyo naamini uwepo wake sisi ni ushindi wetu, lakini Uwepo wa Mayele tayari unaongoza goli moja. Kwa mpaka hapo tayari tuna goli ngapi? Tuna goli mbili. Lakini sisi tunataka goli nyingi zaidi. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu wajipange waweze kuwashughulikia hao, kwa sababu hawana wanachokitaka. Ubingwa hawezi kupata. Umeelewa? Ni sawa kama unakuta nyoka na mgonga tembo lakini kumla hawezi. Si umeelewa? Ndio wao wanahangaika huko, lakini mwisho wa siku hamna watakachokifanyaje? Watakachokipata. Hata washinde 100, uwezo wa kuchukua ubingwa hawana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa na wao akili yao, focus yao kwamba watuzuie sisi. Sisi tunataka tukatangaze ubingwa kwao. Hatujawahi kufanya hivi, inawezekana ni kwa mara ya kwanza au huko nyuma ambapo mimi sikuwepo, lakini for this time tunataka tutangaze ubingwa wapi? Tuwatangazie ubingwa wao, ndio siku hiyo watakuwa na heshima, kwa sababu tushafanya vitu vyote, hawataki kutuheshimu, si ndio? Tushawafunga sana, hawataki kuheshimu, wengine hawakuwepo. Tunaongoza ligi, hawataki kuheshimu ubora wa kikosi chetu. Tufanyeje? Tutangazie ubingwa kwao. Nadhani hiyo ndio itakuwa heshima.
Sasa kwenye ligi yetu ya nyumbani, anayemfuatia Fiston Mayele kwenye goli zake, yeye ana goli 16, anayemfuatia ana goli 10. Kwa hiyo unaona utofauti ni mkubwa na mechi zilizobakia ni chache. Tuna uhakika kwamba Fiston Mayele atamaliza kama top scorer. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni ishara nzuri kwetu na furaha. Kwenye alama 8 za kuongoza ligi tayari ilishaonekana maji na mafuta tayari katika game za kwanza 15 za raundi ya kwanza tuliongoza kwa alama 4. Raundi ya pili tumeongeza tena 4, zimekuwa 8. Tayari ni ishara kwamba sisi ni machampioni na wenzetu walikuwa washakubali kitu ambacho wamebakiwa nacho. Wao wanahitaji kuonyesha uwezo kwenye dabi tu, kwenye mechi za ligi kuu, kusema kwamba wao wana uwezo kwa competition kwetu, kuonyesha kwamba wanaweza kutugombania ubingwa na sisi wameshashindwa. Na ndio maana hata kikosi ambacho walipanga na EF nilivyowaambia juzi, hawatatolea macho, watataka na wao waonekane wanataka kuwafunga EF, wakabadilisha mazoezi, wakapanga kikosi kingine kubalansi balance tu mambo, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba kikosi walikihifadhi kwa ajili ya kucheza na Yanga. Walihifadhi kikosi kwa ajili ya kucheza na Yanga, lakini sisi hatuwezi kuwawazia. Leo booster lote limecheza. Wanaume wote ambao wanatugea sisi matokeo kwenye mechi zote, wote wamecheza, wameitumikia Yanga. Ile rotation yetu ambayo tunaifanya katika kila mechi, sisi kila mechi kwetu ni mechi muhimu, na wachezaji wote wanaoitumikia Yanga wanaotakiwa kuigia alama 3 Young Africans leo wote wamecheza. Kwa hiyo si kwetu tunaangalia dabi, tunaichukulia mechi ya kawaida sana, na ndio maana unaona wanaume wote ambao wanahitajika kucheza kwenye mechi yoyote ile, hata ya dabi, wote wanacheza. Kwa hiyo mi kwangu naifurahia Young Africans, namuona Profesa Nabi kwamba ana malengo mazuri kama ambavyo sisi tunamuona rais wetu wa Young Africans ana malengo mazuri dhidi ya timu yetu.
Godi, tukiangalia kwenye msimamo wa ligi tunafahamu mechi ya leo Yanga alikuwa anatamani ashinde ili mradi aendelee kuwa na uimara zaidi pale kileleni. Vivyo hivyo Kagera alitamani ashinde kwa sababu alikuwa anataka ainuke kutoka chini kuja juu. Watu walihisi labda mchezo ungekuwa mgumu zaidi, lakini haijawa hivyo. Goli 5, unahisi walikuwa wapi Kagera?
Walikwama kwanza kwenye pressure ya mashabiki, wameshindwa kuhimili pressure yetu. Unajua sisi wananchi tuna vibrate, tunasikia lile, ukisikia shangwe la wana Yanga, bwana liogope. Kwa hiyo pressure ile ya kuhimili shangwe la wananchi wameshindwa kuendana nalo, hilo la kwanza. Lakini la pili, plani ya Mwalimu Nabi. Unajua Mwalimu Nabi akiwa kwenye benchi timu inachangamka sana kwenye kucheza, pasi za haraka haraka, mikimbio nini, unaona timu inavyocheza tofauti na timu ikiwa chini ya taya Cedric. Cedric kidogo watu wanacheza lakini